Yes, uhali gani wewe unayetutazama na kutufuatilia kupitia kurasa zetu pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Nixon Bon. Yes, kwa mara nyingine tena ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa 9, Jumatatu ya kwanza ya mwezi wa 9, tarehe 6 tu hapo, kwa maana ya kesho tunaenda kuianza mechi ya kwanza kwa ukubwa ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, nayo si nyingine tunaizungumzia Dar es Salaam Derby. Yes, wenye mechi hii ndio ambao wanaenda kuiamua wenyewe. Mechi kubwa zinachezwa na wakubwa, dabi kubwa zinachezwa kikubwa, na leo tuko na mtu mkubwa, tuko naye meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Azam FC, matajiri wa jiji la Dar es Salaam, Bwana Zaka Zakazi, kiongozi wa ligi gani?
Mimi ni na hali nzuri kabisa, Mwenyezi Mungu amenijalia leo nimeamka vizuri. Lakini kuweke kidogo hapo wazi, nikurekebishe kidogo, mimi sio manager. Manager ni wadogo wadogo kama kina Ahmed Ally. Mimi ni mkuu wa idara. Sio, unanielewa? Ndani mimi ni mkuu wa idara. Sasa chini yangu ndo kuna manager, kuna maafisa, kuna nani hao, kuna maafisa habari, meneja habari, afisa mtandao, meneja mitandao, meneja nini, hao wanakuwepo chini huko. Lakini mimi niko juu pale. Kwa hiyo mimi sio manager.
Hii sio mara ya kwanza unanirekebisha, lakini tunatambua nafasi yako, hata tukiona kwenye platform zenu za Azam pale zinakutambua kama meneja wa habari na mawasiliano.
Hapana, hapana, kuna sehemu umesoma vibaya, labda umesoma kwenye akaunti ambayo ni parody au ni website ambayo sio ya kwetu sisi.
Ndio.
Sisi kwetu mimi ni mkuu wa idara. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano. Ndio inaposomeka kwetu kote, kwa sehemu yoyote utakayoona kuhusu Azam FC. Yeah.
Hiyo ni kwa Kiswahili, kwa Kiingereza tunahitaji ndio manager huyo, una manage idara zote hizo.
Hapana, ni head. Head, sio manager. Mimi ni head. Top.
Basi tuelekee kwenye Dar es Salaam Derby yenyewe. Kwa mara ya kwanza, mechi ya kwanza kubwa ikiwa imekuja mapema kabisa. Hii mechi ya tatu mnaenda kukutana na Young Africans, mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Pengine Azam kwa safari hii mechi hii mnaibebaje? Tunakumbuka msimu uliomalizika hamkuweza kufua dafu mara zote mbili mlizokutana ndani ya ligi. Safari hii pengine Azam ina utofauti wa namna gani?
Kwanza mnapoenda kwenye mechi ya msimu mwingine, hata kama msimu huo huo, lakini mechi nyingine inakuwa haina uhusiano wote na mechi iliyopita. Kwa maana kwamba kila mechi huwa inakuwa na approach yake, mentality yake, madhumuni yake na kila kitu kipya kwenye huo mchezo. Kwa hiyo yes, kwenye ligi msimu uliopita tulipoteza mechi zote mbili, lakini haina uhusiano wote na mchezo huu unaokuja kesho, kwa sababu huu ni mchezo mpya kabisa. Makocha wapya, hasa kwetu sisi, wachezaji wengi wapya, malengo mapya, nia mpya, dhamira mpya, kwa hiyo tofauti kabisa.
Na pengine kwa namna ambavyo unapokea taarifa kutoka kwa kocha mkuu, yeye maandalizi yake yakoje haswa? Kwa maana naona mechi ya kwanza anaenda kukutana na mechi kubwa, pengine utayari wake ukoje akiwa amepewa kijiti kwa muda ambao anaendelea kushikilia kwa hivi sasa?
Ya timu iko tayari kwa asilimia nyingi sana. Vitu ambavyo bado havijakamilika ni vile ambavyo muda wake wa kukamilika haujafika. Lakini kwa vitu vyote ambavyo vitakiwa vikamilike hadi muda huu, vyote viko tayari. Kwa hiyo timu iko vizuri kabisa, na ninavyoongea hapa sasa hivi iko mazoezini, wapo uwanja wa nyuma kule. Timu ipo inafanya mazoezi kule, inajiandaa vizuri kabisa, saikolojia, kimwili kwa maana kwamba ya physique, kiufundi, kila kitu kinaenda vizuri.
Na pengine rekodi ambazo Young Africans anazishikilia hivi sasa, kwa upande wako binafsi unaona zinaweza zikawa tishio kwa Azam FC? Kwa maana Young Africans ndio timu mpaka hivi sasa haijapoteza mchezo na mnaenda kukutana nao, pengine mentally mmejiandaaje kwa hili?
Sisi hatujiandai na chochote kuhusiana na rekodi. Yaani rekodi hazina maana yoyote kwenye mchezo. Huu ni kama nilivyokuambia hapo kabla, ni mchezo mpya. Mchezo ambao hauendani na rekodi, hauendani na chochote kile. Kwa hata wao wanavyoingia mchezo huu, rekodi unajua inakuwa inafurahisha sana kwa waandishi wa habari, kwa mashabiki mtaani, lakini sio kwa wachezaji, sio kwa nani. Rekodi wala hazina maana kwao. Wao wanataka kushinda mchezo unaofuata mbele. Kwa hata sisi tunataka kushinda mchezo huu bila kujali rekodi, bila kujali nini. Yes, hawajapoteza, lakini mara ya mwisho wanapoteza tuliwafunga sisi. Hii ni project ambayo inatarajiwa kuleta matunda kwa miaka kadhaa inayokuja. Sio lazima iwe mwaka huu, Lakini malengo ni kwamba tufanye vizuri. Kufanya vizuri maana yake nini? Kupata matokeo bora kuliko uliopata kabla, ndio unakuwa mfanya vizuri. Lazima upige hatua mbele. Huko kufanya vizuri kumaanisha tuchukue taji, okay, tutachukua. Lakini hata tusipokuwa mabingwa, lakini tukapata alama nyingi kuliko tulizopata msimu uliopita, kwetu sisi hiyo ni hatua. Kwa sababu lazima ujipime kwa hatua kwenye kukua kwako, kwa sababu unaweza kawa bingwa msimu huu ukachukua alama 70, alafu bingwa msimu unaofuata akawa bingwa kwa alama 85. Kwa mtu aliyepata alama 80 amepata alama nyingi kuliko za bingwa msimu uliopita. Asijione mnyonge. Amefanya vizuri sana. Hajakuwa bingwa kwa sababu kuna mwingine kapata alama nyingi sana. Lakini kama ingekuwa kama ni msimu uliopita, maana yake yeye angeweza kuwa bingwa kwa zile alama zake. Na kama hizo alama alizopata ni nyingi kuliko ambazo alizipata msimu uliopita, ni vizuri zaidi. Kwa hiyo sisi tunaangalia maendeleo yetu binafsi. Kama haya maendeleo yatamaanisha twende na mataji, itakuwa jambo zuri. Lakini kama mataji yatakuwa yameshindikana, lakini kuna hatua tunaiona imepigwa, kwetu sisi napokea hiyo.
Na ndani ya Young Africans kuna nyota ambao tishio kwa upande wako na Azam?
Hapana, siwajui wachezaji wa Yanga kabisa, siwajui. Yani sijui kwamba nani ni nani, nani yuko wapi, naona anarukaruka tu. Kwa hiyo hiyo la kwao wenyewe. Mimi huwa na concentrate na timu yangu sana. By the way, unajua kuona wachezaji sio kwenye TV dakika 90. Labda uwajue sana mazoezini na vitu kama hivyo. Haya mambo ya uwanjani yani upepo tu. Mtu anza kutoka kwenye njia akapita, mkaona kama anajua sana, kumbe sio hivyo. Kwa hiyo siwezi kuzungumza sana kwenye hilo.
Huyu Mayele, huyu Atiki, huyu Morrison, hawa kina Kisinda wanaoimbwa, wewe huwajui?
Siwajui kwa kiwango cha kuwazungumza. Yaani kwa kuonaona na waona, lakini kuzungumza kwamba naweza nikakaa na kumzungumza mchezaji siwezi kufika huko mbali kwa sababu sina details nyingi za kwao. Asante.
Shukrani sana. Bwana huyo alikuwa ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa kikosi cha matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC, ambaye tulikuwa na wasaa naye mzuri kabisa tukifanya mahojiano haya kuelekea kwenye mchezo wa Dar es Salaam Derby hapo kesho tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwezi Septemba mwaka 2022. Hakika natumai utakuwa umepata kitu kizuri sana, utakuwa umepata zile ambazo wengi wamekuwa wakizisubiri kuzisikia kutoka kwa mkuu huyu wa idara ya habari na mawasiliano kuelekea mchezo huu mkubwa wa kwanza kwenda kushuhudia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa ukihusisha timu za Dar es Salaam. Yes, Nixon Bon kwa mara nyingine tena, Super Diego. Nyuma ya kamera amesimama Bruno Kalolera. Shukrani sana.